Aha, kwa hiyo ilikuwa wakati gani?
Ulikuwa huu mwaka.
Mwaka huu eh?
Eh,
Ah,
ilikuwa ndani ya huo mwezi wa kati wa saba wa nane.
ulishawahi kuhudumia humo kanisani?
Nilisha kuhudumu.
Ah,
Ila hii ni safari ya pili.
hii ni safari ya pili.
Ndio.
Ah, ikatokeaje ulipokuja?
Maana
Walikupa huduma wapi? Huko hapa?
hapo nilienda lakini sikupata huduma ya kutosha.
Eh.
Lakini huko
Pale kwa nabii, kwa Nabii Mahera Elia.
kwa nabii sikupata huduma.
Mnakuwa mnasikia kwa redio.
Ni wa escrow.
Lakini nilipokuja hapa nikafunguliwa.
Ukafunguliwa. Ulipona.
Amen, amen,
Amen.
Baba mchungaji kwanza akaniombea, kunigusa tu tayari.
amen.
Ulipona.
Anakishukuru.
Ulikuwa wakati gani? Ulikuwa wakati Michael
Huyo ni mchungaji tulimhudumia.
hapa.
Tushamhudumia, alikuwa na mapepo. Tumbo linafika linafika kuliko kama kitini.
Eh.
Ah.
Nani huyu?
Sawa sawa. Kumbe ulikuwa umekuja hapo kwa nabii, maana mnasikia matangazo kwenye redio.
Tunasema tangazo kwenye redio.
Wanasemaje? Wanasemaje? Hiyo matangazo mnayasikia?
Wanasikia kwenye redio kuna nabii,
Ya huyu.
Kwa hiyo Nabii Mahera
si ana redio hapo. Kwa hiyo ulipokuja hapo hakuna kitu kilichotokea.
hapo.
Hamna. Ila neema ikakuleta kwa Bwana akakuleta hapo.
Hapo. Yuko sana mtumishi wa Mungu huyu.
Maraba. Riri. Karibu, karibu. Utamwacha mama, huwezi kumwacha mama. Ehe, baadaye hapa ndio PAG sasa hapa.
Naam.
Kanisa la PAG ndio ukapata huduma.
Nikapata huduma akaniombea, ndio.
Wakakuombea, ukafunguliwa. Ulikuwa uliponywa mapepo, ulikuwa na matatizo.
Nilikuwa na mapepo.
Ulikuwa na mapepo.
Ndio.
Nyumbani wapi?
Na Kaseke.
Nyumbani ni wapi? Kaseke.
Kaseke.
Kaseke ya Bulombola.
Ndio.
Okay.
Ni mbali. Ni mbali.
Ni mbali.
Unajisikiaje sasa?
Yaani sasa hivi nikiwa kwenye maombezi najisikia vizuri. Lakini sema nitoke hapo nitembee na marafiki zangu huko vijijini jirani huko.
Uko vizuri. Unapata shida.
Napata shida.
Unahitaji mafundisho sasa.
Natembea hivi ndio inatakiwa.
Unachohitaji ni upate mafundisho.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Upate mafundisho.
Mafundisho.
Ndio atakayo kukuweka kwenye ulinzi. Sawa.
Ndio.
Biblia inasema hivi, mapepo yakimtoka mtu hayaendi mbali. Ni Yesu alifundisha hilo neno. Hilo andiko hujalijua. Tutakusaidia uelewe imekaaje.
Ninajuaga hilo.
Unalijua eh? Kwamba baadaye anakuja kuangalia tena kama vipi umekakaaje.
Ashaniambia baba. Kama bado yuko pale pale.
Unarudi. Kwa hiyo natakiwa upate mafundisho ambayo yatakuweka katika uhuru. Yesu alisema mkijua ukweli, nayo kweli itawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli.
Naam. Naam.
Sawa.
Sawa baba.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akusaidie sana.
Amina, amina.
Nimefurahi sana kukuona.
Hamna shida baba. Na mimi nimefurahi pia.
Amen. Amen, haleluya. Wewe utabiri wa kupakwa mafuta na maji mzee ni utapeli mtupu.
Sijapata.
Wewe ukununua maji, nabii ukumwona kwa 2000 na walikuwa hawajakutoza pesa.
Asikununua. Asikumpa. Hajanitosa.
Ilikuwa bahati yako, maana watu wamelizwa pesa hapo.
Watu wanaona leo kweli pesa. Wanatoa hadi 30, 5,000.
30, 5,000. Mtu anaambiwa leta na hiyo nauli yako ulio nayo.
Leta ile ndio iliyobaki.
Yesu akwambie. Bali ni wa escrow wa mwizi.
Yeah, naam.
Anaambia mimi sio nasikia hapa spika zinaleta huku.
Kutembea kama
Umesikia?
Na
Kwa nini?
Mimi nakuwa nasikia mimi kwenye gari wako spika zinaleta. Leta na hiyo nauli yako, leta hiyo. Wewe sumewa kwenye pochi, leta hiyo nauli yako kwenye pochi. Na hesabu 1, 2. Sasa watu kwa sababu wanaona wako nabii, hofu inawakamata. Mtu analeta na Mungu atakupa gari ya kusafiria. Jamani, si utapeli huo?
utapeli baba.
Wewe unatoa kwa kulazimishwa. Mtu anatoa kwa roho ya moyo wa hiari.
Naam.
Sawa? Baada ya kutendewa na watu, ile tu ni Bwana wakisha ndia na mtu ametendewa, kile kinachokuja moyoni mwake ni shukrani, kwenda kushukuru. Na kushukuru sio kumwambia leta kauze na nyumba yako. Hapana. Mtu anashukuru kwa moyo wake kwa kila alicho nacho.
Ndio.
Hiyo ni kushukuru, hata si lazima tena sasa.
Si lazima.
Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Pole sana.
Sana kuwa.
Asante sana. Asante sana. Karibu tena na tena na tena.
Asante.
Unaenda kwa mchungaji huyo akupe akuelekeze vizuri ili akusaidie pia. Michael?
Michael yuko kanisani.
Okay.